Mimi niliamini kwamba huu uchafu wa kutafuta watu kwa viungo vyao ulishamalizika. Niliamini kwamba hao Watanzania wenzetu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakatengeneza maisha yao kwa kutumia viungo vya wenzao, mambo haya yalishapitwa. Niliamini hivyo. Hii imenidhihirishia kwamba sio kweli.
Serikali imeahidi kufanya jitihada na uchunguzi wa kina kubaini watu waliotekeleza mauaji ya mwanakijiji Joseph Msongoma mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa kijiji na kata ya Ngula wilayani Kwimba mkoani Mwanza, ambaye ana ulemavu wa ngozi ualbino, aliyeuawa kikatili kwa kukatwa na panga huku wauaji wakiondoka na mkono wake wa kulia. Tukio hilo lililotokea Jumatano Novemba 2 mwaka 2022 saa 4 usiku baada ya watu hao kufika nyumbani kwa Joseph na kumuita jina lake kisha kumkata mkono wake wa kulia na kutokomea nao kusikojulikana. Mbele ya waandishi wa habari nyumbani kwa marehemu Joseph, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima anatoa tamko kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza kuhakikisha waliohusika katika tukio hilo wanakamatwa haraka iwezekanavyo.
Afande RPC, unanisikia? Naamini kwamba wewe, usalama wa taifa, jeshi la akiba na uwezo wa kunipa huyu mtu ndani ya wiki moja, siku 7 tu atapatikana. Amekimbia lakini atapatikana. Sasa kama yuko mtu hapa ambaye anamjua alipo, anawajua waliohusika na jambo hili, na akaamua kumeza kobisa akanyamaza kimya, naye ni mdau katika jambo hili. Vizuri, tukaambizana kabisa. Yuko mtu aliyekuja kufanya jambo hili, kamuita huyu bwana kwa jina, we Matiasi. Ndio maana akafungua mlango, yule bwana akakimbia, na nyinyi mnamjua. Nitamtangaza ili popote alipo katika Mwanza hii watakapomjua niletewe. Kesha yeye ataniambia alitumwa na nani. Kesha yeye ataniambia huyo mganga aliwaambia watengeneze mkono wa bwana nani. Kesha ataniambia huyo bwana ambaye anagombania uchaguzi au anafanya nini au anataka utajiri au kama ni madini au nini ni nani. Kwa sababu ninachotaka mimi ni kwamba hao wote wanaofanya uhalifu huu waseme Mwanza hapana. Mkiruhusu mambo haya yaendelee katika Mwanza yetu, mtaweka mazingira ya watu kuogopa kuishi na sisi. Hili si jambo la kulichekelea.
Sambamba na kulaani mauaji hayo, mwenyekiti wa shirikisho la watu wenye ulemavu SHIVYAWATA mkoa wa Mwanza, Alfred Kapole, anasema tukio hilo linalohusishwa na imani za ushirikina linatakiwa kukemewa na serikali kuchukua hatua kali kwa watu hao ambao wamedai wanatishia usalama wa watu wenye ualbino.
We acha kumuua mtu mwenye ualbino. Sisi Tanzania ni nchi yetu, kwa nini tuuane jamani? Angalia sasa, mtatengeneza wake zetu wataanza tena kutukimbia, mtatengeneza walio na waume zao waanze kuwakimbia, wale tuliopanga kwenye nyumba zao watatufukuza. Tutaenda wapi? Kweli myafate ya mkuu wa mkoa, tumfichue huyu mbaya, huyu mende aliyoko ndani ya nyumba yetu, tuweze kumfichua. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Haijulikani kwamba kipindi anamuumba mwanadamu alikuwa na rangi gani. Sasa leo unaenda kumuua aliyeumba Mungu, kwamba ngoja nimuue ili nisije nijipatie kipato, sije nifanye kitu gani. Hebu jamani, tumrudie Mungu, tuendelee kufanya kazi zetu. Sasa tutaanza kuogopa kwenda tena shambani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngula tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mkute tunaombaomba? Tunapaswa sisi tuchanganyikane katika sehemu mbalimbali, tushirikiane katika siasa, tushirikiane kwa mambo mengine ya kijenga Tanzania yetu. Sasa kama jamani mtatufanyia hivi tutaogopa. Lakini nataka kusema jambo lingine kwamba hapa katika Kwimba hii, mkuu wa mkoa, bado kuna changamoto. Katibu wangu alitaka kuuawa sehemu za Buyogo, kesi ilienda mahakamani. Mimi nilikuwa shahidi wa kwenda kila mara kwenda kuangalia ile kesi inaendaje. Yule jamaa aliyekuwa anataka kumfanyia hivyo alifungwa mwaka mmoja, lakini hakufungwa wala kuingizwa gerezani.
Kisa eti alitoroka. Mtu unapompa dhamana akitoroka, huyu aliyempa dhamana ndiye anafungwa. Jambo lingine, kuna mtu aliomba nywele hapa. Kesi hiyo tukaileta mpaka polisi, mpaka wapi. Tumeenda pale, yule jamaa wakambadilishia kwamba alikuwa anagombania mwanamke, wakati yule alikuwa na mke wake. Sasa jambo hilo kweli tunaomba jeshi la polisi, mkuu wa mkoa lifanye kazi na sisi, tuwape ushirikiano na wao watupe ushirikiano. Mkuu wa mkoa, ni kushukuru kwa kuja kutukulia pamoja na sisi, kwa sababu Biblia inasema lia na wanaolia na ucheke na wanaocheka.
Kwa jina naitwa Salome Filipo. Taarifa hizi nilizipata saa 5:42 za usiku. Alinipigia mtoto wake na marehemu, akasema kuwa baba yangu amekatwa panga, mkono umeenda, ameshafariki, wajulishe ndugu wote. Na mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kuzipokea taarifa hizo, na wote ndugu wote nikawasambazia habari hizo. Yaani ni masikitiko makubwa na majonzi kwa ndugu na jamaa na marafiki.
Mimi naitwa Nestor Marco, ni mkazi wa kijiji hiki cha Ngula. Kwa kweli hili tukio tumelipokea kwa majonzi na kwa masikitiko makubwa. Kwa juhudi zetu, kwa kushirikiana na maaskari, tutapigana juu chini ili kusudi hawa watu waliofanya hiki kitendo wakamatwe.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Mairi Maroki, amesema uchunguzi wa kubaini watu waliohusika kutekeleza tukio hilo unaendelea, huku watu watatu wakishikiliwa kwa mahojiano kuhusiana na mauaji hayo.
Watu hao bado tunawafuatilia na tutawakamata, lakini mpaka sasa tumekamata watu watatu kwa ajili ya mahojiano. Kitendo hicho sio kizuri, ni kitendo kibaya. Hivi vitendo vilikuwa vinatokea miaka ya nyuma, ambayo zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi vimeanza kujitokeza hapa kwetu, na tutakubali na tumejipanga sisi polisi mkoa wa Mwanza tutawakamata hao watu.
Wenye ulemavu wa ngozi wana haki ya kuishi ndani ya Mwanza hii ambayo Mama Samia ameniteua mimi nisimamie kwa niaba yake, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeniumba kwamba hawa mabwana wakishindwa kuwapata hawa jamaa hawatoshi. Nitamwomba Rais ni waondoe wasaidizi wangu wote, kwa sababu nataka watu waishi kwa amani ndani ya Mwanza. Sasa kwa sababu kila mtu anaishi kwenye nyumba yake, naomba muishi kwenye mazingira ya usalama wakati mimi nasafisha nyumba yangu.